Ameenda shule. Kumbe Trevor Ombija ndio kumbavu journalist Citizen nini Citizen mzima. Huyo ndio kumbavu. Huyo ndio yani mwanahabari hajaenda shule. Ati imagine mtu kama ati Trevor Ombija anauliza Rigathi Gachagua ati why do you hate Luos? Yaani huyu mtu ni kumbavu, hakuwa na kitu ya kuuliza ya maana. Rigathi Gachagua amekaa hapo. Rigathi alikuwa anataka kuelezea jamii ya Nyanza nini iliua Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua alikuwa ameita Ramogi kuelezea nini iliua huyu mkuu wa jeshi nani, huyu wa jeshi huyu mwenye alikufa Ogolla.
Ogolla.
Trevor Ombija ako busy ati kuna mwana Kenya hapa amenitumia, why do you invite tribalists? Wewe Trevor Ombija, kwanza acha nikwambie, Ramogi TV is a tribalist station. Kitu ya kwanza ukae ukijua we mwenyewe unafanya kwa station ambayo iko tribal, we mwenyewe ni tribal. Wacha kukuja kuuliza maswali na emotion. Wewe si tuko aware and we are fully aware that wakati wewe ulikuwa unauliza maswali hiyo, huyu PS Raymond Omolo alikuwa amekupigia simu uende hapo na emotion uulize maswali ya ujinga. We have intelligence, my friend. Sasa nasikia mwingine ati Raymond Omolo ati alikuwa anasema ati oh, I will switch off signal. Ona suendo switch off signal ya Wajaluo. Wacha upuzi bwana. Sisi tutakwambia Raymond, wewe sio Yesu Kristo, wewe sio Mungu.
Nimeongea na yeye jana.
Ati oh, Rigathi Gachagua haezi kwenda kwa Ramogi kuelezea jamii ya Nyanza hakuna maendeleo ambayo inafanyika Nyanza.
Ilibidi mpaka nimeomba ruhusa ya
Ramogi TV is a station of the Kikuyu people. Take that to the bank. Wewe umesikia wewe Trevor. Kwanza Rigathi Gachagua alikuwa anaita media yao ya Wakikuyu, Ramogi si ya Wajaluo.
Nilikuwa nataka nipate
Na hakuna Mjaluo mwenye ame invest hapo. Hiyo Ramogi TV ni Wakikuyu wameinvest ndani. Take that. Wewe huwezi enda na feelings kuuliza Rigathi Gachagua maswali. Rigathi Gachagua alikuwa anataka Trevor amuulize kama swali. President Ruto was in Nyanza. SGR unaona aje? Itakuwa launched? Itamalizika? Hiyo ndio swali Trevor Ombija alikuwa aulize. Anauliza swali ya ujinga. Ati oh, why did you not go to Mama Ida? Kwani alikuwa akienda kwa Mama Ida akupigie wewe Trevor Ombija akwambie kuwa ninaenda kwa Mama Ida? Alikuwa akwambie wewe Trevor, alikuwa akwambie wewe ndio mwanahabari mwenye una akili. Mimi naonanga kama wanahabari kama Lulu Hassan, yaani hata anauliza swali ambayo inafaidi wasikilizaji. Kuna mwanahabari kama huyu Yvonne Okwara. Hata Yvonne Okwara ndiye angefaa kuuliza maswali Rigathi Gachagua, angeuliza maswali ya ujinga kama hii ya Trevor Ombija. Wewe kumbe huwezi pelekwa kwa panel. Wewe ni mtu mwingine bure, hata sijui shule ulienda wapi wewe. Na uende utafute media ingine huko Nyanza, hiyo ndio utauliza maswali na feelings. Hii Citizen TV na hiyo yote station zote ziko ndani ni za Wakikuyu. Trevor Ombija, jamii yako haina share hapo. Hata Rigathi Gachagua ako na share, na ndio maana aliita Ramogi TV. Si basi unge vile vile ulikuwa unaambiwa na PS Raymond Omolo kuwa mtazima, si mungezima. Bwana, msikuje kututishia bwana. Mimi nataka kuambia Trevor Ombija, wewe huwezi kukua MP mahali.
Kwanza aenda aoe.
Na kama utaingia kwa siasa na feelings, my friend, you are nobody. You will go home early in the morning. Kwanza we Trevor huwezi fikisha kura 5,000. You cannot. Hata bibi yako mwenyewe hawezi kukupigia.
Ana bibi.
Wewe unakuja hapa kutusumbua hapa, ati unauliza kiongozi kama Rigathi. Rigathi Gachagua is the senior most in opposition.
Rigathi Gachagua ndio macho ya wananchi kwa ground. Yes. Na mimi nimesema hii Citizen TV, na pia mimi nataka hapa kusema ukweli. Citizen TV iko kwa serikali, ni ya Rais William Ruto. Na mimi nataka kuambia wasikilizaji wale wanaona Citizen TV, msione Citizen TV tena. Citizen TV ionywe na watu wengine. Sisi hatutaona Citizen, tutaenda kuona KTN. Hatutakubali mtu hawezi kuja hapa anasema ati imagine huyu Trevor anauliza Rigathi swali ya ujinga ati did you pregnant a girl and kill. Wewe ulikuwa unataka Rigathi Gachagua akujibu swali ya ujinga kama hiyo? Hiyo swali ndio uulize mwenye alisema William Ruto.
Alikuwa anataka apewe mimba yeye.
Ama wewe Trevor ulikuwa unataka Rigathi Gachagua akupee mimba? Ulikuwa unataka akupee mimba? Wewe heshimu Rigathi. Huyu Rigathi ndiye aliweka hii serikali unaiona hapa saa hii unamea kichwa ukiuliza maswali ya ukumbavu. Rigathi ndiye aling'ang'ana akawekwa pingu, akaenda jela, pesa yake kafungwa. Mpaka akang'ang'ana William Ruto ndio huyo ni rais. Mkafanya njama mkamfukuza. Saa hii mnakuja hapa kudoea serikali yenye hamjui hata ilitengenezwa aje. Hamjui hata misumari, hamkuleta misumari, hamkuleta mabati, hamkuleta hata udongo. Wewe unakuja tu unaingia kwa nyumba yenye imetengenezwa, alafu hapo unauliza maswali ya ujinga. Koma Gachagua. Na ukikuja namna hiyo Trevor, we are going to destroy you. Sisi tuko na habari kuwa una bibi. Ulifukuza bibi, unafikiria hatujui? Saa yuko vacant. Unafikiria hatukujui wewe? Na ukikuja hivyo kwa Gachagua tutakuanika, na tuko na mingi na wewe tutakuanika. Na nataka kuambia Royal Media, msijaribu tena kutuma mtu kumbavu kama huyo ati anaenda kuuliza viongozi maswali. Kwani hakukuwa na Kaikai, hakukuwa na Jeff Koinange, Yvonne Okwara. Wewe mnakuja mnatuletea mtu useless kabisa.
Hata Rashid.
Kwa hiyo station yote mtu useless ni huyo jamaa, mvute kazi akwende kabisa. Aende atafute station ya huko kwa maji. Asikuje kuringa kwa station ambayo Wakikuyu wameinvest ndani. Rigathi Gachagua ameinvest ndani. Hiyo station zote ni za Mount Kenya. Enda mtafute yenyu, muende mzime. Msijaribu kuleta mchezo. Gachagua will be respected by force. Na tuone, si mnajidai, tuone 2027 inafika, tutaona. Na mimi niliambia jamii yangu ya Waluhya, tunaungana na jamii ya Wakikuyu 100%. Sababu hao watu wanategemea kura yetu kama jamii ya Waluhya. Hakuna ng'oa, mtaona. Sisi tunasimama na jamii ya Wakikuyu, Rigathi wa Gachagua, Fred Okengo Matiang'i, George Natembeya, Kalonzo Musyoka, hiyo ndio timu. Na Rigathi ndiye anaongoza wakiwa na George Natembeya na Fred Okengo Matiang'i. Sasa mimi nataka kuambia huyu Trevor, wewe enda UDA pole pole, wakupea hata tiketi ya UDA, ukajake kubwa kubwa, ukwende nyumbani upotee, usiaionekane. Ulikuwa umeniambia gani ingine? Oh, rali ya Nyanza. Rali ya Nyanza. Mimi nataka.